Atasikia hii habari, atasikia hii ujumbe wetu, atasikia hii kilio yetu. Tulikuwa nataka mafuta irudi kwa ile bei yake, ile mahali ilikuwa, kwa sababu tumeumia, vijana wameumia, iko shida, mambo ni mingi.
Hakuna mali bodaboda inatumia mafuta taa, mafuta taa hata hakuna. Hiyo ni kitu ilipitwa na wakati.
Kuliko ipungue asipande.
Ni baadhi wakazi kaunti ya Isiolo wakiongozwa na wahudumu katika sekta ya uchukuzi wakitoa hisia zao kuhusiana na kupanda kwa gharama ya mafuta nchini.
Pandishia bei na karibu shilingi 20 na kitu. Wakati unapandisha inapanda mbio kama mshale, kushuka ni kama mtu anashuka kwa miti, inashuka polepole.
Wakiongozwa na wahudumu katika sekta ya bodaboda wanasema kiwango ambacho mafuta imepungua ni ya chini mno ikilinganishwa na jinsi bei hiyo ilivyopanda siku chache zilizopita.
Kwa majina mimi naitwa Buna, Isiolo Boda Boda Overall Chairman, Isiolo Boda Boda Association. Madhumuni yetu leo sisi kutana hapa ni mambo ya mafuta kupanda na kushuka. Kulingana na ripoti ile ya kwanza, mafuta ilipanda. Then jana usiku mafuta ilishuka. Changamoto ya pili, mafuta ilipanda na imeshuka. Ile bei imeshuka naye ni kidogo sana. Tulikuwa naomba ile bei imeshuka naye ni kidogo, tunataka irudi kwa ile bei yake ya zamani, kwa sababu saizi hii bei hata sasa imewekwa bado ni changamoto kwa watu wa bodaboda, hasa transport. Unakuta mtu alikuwa anabeba mtu na 100, sasa hii ukichukua mafuta uweke hiyo 100 upeleke hiyo customer na 100, ni kama ni kazi tu ya kusaidiana unafanya, hakuna kazi kwa hapa. Na kuna changamoto ya livelihood, hakuna pesa. Na hii bodaboda ukiona vijana tu ndio wanaendesha hii bodaboda, so inafanya bodaboda mingi saizi zimekuwa imepakiwa, so kumaanisha vijana wamekaa, na unajua vijana kama hawana kazi, the next move watafanya ujue inaweza leta madhara zingine ambaye hatujui. So kuna bodaboda mingi saizi zimepakiwa, kazi si kama ile ya mbeleni, na hiyo changamoto inaweza tuletea mambo mingi ambaye hatuwezi epuka.
Ya, kwa majina naitwa Abdul Kashe, ni mmoja wa chairman wa stage ya Trojan hapa ndani ya hii town. Hii bei ya mafuta saa hii iko na changamoto yake mingi sana imekuja nayo. Vile chairman wetu amesema, gharama ya kusafirisha abiria saa hii imetushinda vile tutawalipisha. Haya, ukirudi upande wa bodaboda, kuna ma spare parts tunanunua saa hii. Ukiangalia hizi spare parts saa hii kwa duka, bei pia itapanda pale. Haya, ile pesa imepandishwa kwa mafuta, unashindwa ni spare part utaenda nunua ya boda ya bike yako ama ni mafuta utaongezea bei. So ile kitu tungeomba serikali cha kwanza ni wakipanga kuongeza bei ya hizi bidhaa, kwanza waangalie kila upande, waangalie ni madhara kiasi gani inaweza pata mtu wa chini kama sisi watu ambao tegemeo yetu ni bodaboda hapa hivi. Kwa kuwa sasa kama mimi mwenyewe nategemea hiyo ndio ya kulisha watoto wangu, umenipandishia bei na karibu shilingi 20 na kitu. Wakati unapandisha inapanda mbio kama mshale, kushuka ni kama mtu anashuka kwa miti, inashuka polepole. At least hata kama wangegawanya katikati, wapandishe kama like walipandisha 28 point something pale, wameshukisha na shilingi 9, wangefanya nusu nusu, 14 14, angalau na sisi pia tuweze kumudu gharama ya maisha saa hii. So maisha saa hii imekuwa magumu, chakula kila kitu itapanda bei. Umesikia katika miji mikuu wenye magari ya usafiri, wenye kusafirisha bidhaa wakisema wanapandisha zao na 30% kuenda juu. Je, sisi watu wa bodaboda tutafanya aje? Kwa sababu siku hizi maisha ni magumu, gharama ya maisha imeenda juu, kila kitu inatuumiza hapa. So serikali tafadhali, wale wanahusika wanapopandisha bei ya bidhaa kama mafuta waangalie hizi mambo.
Aidha, wamekosoa kauli yake Rais William Ruto wakisema hakuna pikipiki inatumia mafuta taa.
Jina kamili mimi ninaitwa Hassan Wako, mimi ni chairman ya bodaboda stage ya 280. Leo tunaongea kuhusu mambo ya mafuta. Tumeshangazwa sana katika Afrika mzima, Kenya peke yake ndio umeongeza bei ya petroli na diesel. Ukikompea mafuta ya Tanzania na Uganda ndio inatoka mbali na sisi yetu ndio karibu, mafuta yetu ni expensive ya ajabu. Alafu isitoshe Wale watu ambaye kwamba walipatikana na hii scandal ya mafuta, they are still at large, wako walikula 2.9 billion, alafu sisi wananchi ile 2.9 billion iliibiwa inakuwa recovered na sisi tunaongezewa price ya mafuta. Alafu cha kuajabisha sana, tunaambiwa ya kuwa boda boda inatumia mafuta taa. Isiolo hata hakuna mafuta taa, kerosene zote zimefungwa na boda boda inatumia petroli peke yake. So hakuna mali boda boda inatumia mafuta taa, mafuta taa hata hakuna. Hiyo ni kitu ilipitwa na wakati. So boda boda inatumia petroli na gari inatumia diesel. So muache kusema boda boda inatumia mafuta taa na ndio tujaongeza bei ya mafuta taa. Kwa hivyo ile kitu mimi naomba serikali yetu, national government, wakati mulikuja campaign, mulikuja na jina ya mama mboga na bodaboda. Mkiua bodaboda saa hii mmepandisha bei ya mafuta, hata mama mboga hayuko. Next time mtakuja aje tena kutuambia bodaboda na mama mboga? Mnafaa kufikiria sana, muache kutuumiza, wacheni tufanye kazi yetu vizuri venye inatakikana, wacheni tulee watoto, mtushukishie bei ya mafuta. Ukiangalia pale inasoma 202.30, imetoka from 183.70. Tunataka irudi at least ikuje hiyo bei yake tu 183 ile tulizoeana naye, ndio hata sisi tuweze kujimudu kimaisha.
Kwa upande wake Ali Mohamed, mkazi kaunti hii, ametaka Rais Ruto kuamrisha bei ya mafuta kupungua hata zaidi.
Ali Nur Ahmed, mimi ni community wa Isaq na vile vile niko na cheo fulani katika hiyo community na ni mwenyeji wa hapa Isiolo. Kitu naongelea ni hii maisha ambayo inapandishwa na watu chache kibinafsi kwa kujitakia utajiri. Wakati huu ambayo kuna shida ya Hormuz, bado hiyo shida haikufika kwetu. Wakati hii nchi ya Saudi Arabia ni nchi ambayo inatoa mafuta ulimwenguni kwa wengi, na imegausha biashara yake mafuta kulete Red Sea, na Red Sea ikifika inakuja Berbera, Berbera Mombasa. Hatuna shida ya mafuta ya kuongeza. Kwa hivyo serikali, natoa mito kwa Rais Ruto akae chonjo, kwa sababu hiyo ni vita ambayo inapigwa yeye na mafuta kuliko ipungue asipande.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa muungano wa wanabodaboda ameitaka serikali kuhakikisha vituo vyote vya kuuza mafuta vinapunguza bei hiyo kuambatana na mwongozo uliotolewa na EPRA.
Lakini ukiangalia wauzaji ya mafuta wanasema ile mafuta yenye walichukua bado hawakumaliza ilishuka. So hao bado huko ground wanauza ile bei ilipanda naye. Sisi tulikuwa tunauliza serikali, mafuta imepanda na ikashuka, huku chini haijashuka kwa sababu mwenye alikuwa amenunua mafuta anasema ile stock ako naye ni ile ilikuwa imepanda. Hiyo kwanza ni changamoto ya kwanza.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.